Story ambayo ina make headline sasa hivi ni story ya nyumba ambayo inahusishwa au inahisishwa kwamba ni nyumba ya Diamond Platnumz. Nyumba imepostiwa na dalali kiongozi ambaye kaiposti masaa 7 yaliyopita akisema nyumba inauzwa shilingi bilioni 1.5 kwa pesa za Kitanzania. Sasa mashabiki na watu ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz kwa ukaribu, ambao wanajua vitu vyake, ndio mashabiki ambao wameanza kushangazwa na kuona kwamba nyumba inayouzwa ndio nyumba ambayo wanaifahamu kwamba ni ya Diamond Platnumz. Na wengine wamekuwa wakihusisha kwamba uuzwaji wa nyumba hiyo pengine ni changamoto ndogo ambazo zimemkumba hivi karibuni Diamond Platnumz kwenye media ya Wasafi Media baada ya kufungiwa. Wanasema pengine anaiuza hiyo nyumba kwa ajili ya kufix hayo matatizo madogo madogo ambayo yamejitokeza kwenye media yake. Lakini wengine wanasema pengine ni nyumba ambazo zinafanana tu, inawezekana sio ya Diamond Platnumz. So ukipita sasa hivi mitandaoni utaona nyumba ina trend kwamba inauzwa na ni nyumba ambayo watu wanahisi kwamba ni nyumba ya Diamond Platnumz. Sasa tunakuangukia wewe hapo kwa ufuatiliaji wako wa vitu vya Diamond Platnumz na kumjua. Je, unahisi hii ni nyumba kweli ya Diamond Platnumz? Na kama inauzwa unafikiri ni kwa nini anaiuza? Je, ni kwa changamoto ambazo zipo sasa hivi zilizomkumba au ni masuala mengine? Sisi hatujui, tunahitaji utujuze wewe unayemshabikia Diamond na kumjua vizuri. Asante, mpaka next time, usisahau kusubscribe channel hii kufuatilia exclusive interviews na update ambazo tutakuwa tunakusogezea kama hizi hapa. Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.